Nini hicho? Kama anaweza kuwa anapigana mawe huko tu au na watu wanafanya madude yao huko.
Mm. Ukamzuga. Mm.
Kumbe jamaa ameshuka na kifurushi cha silver bana.
Ah, okay. Nzito.
Nzito hii.
Eh.
Sasa kumbe alivyoingia alikuta kwenye noti kumewekwa nondo. Sasa hana kitu hata cha kuvuta hivi asisogeze.
Ah, okay, sawa.
Ngazi mkono unapita lakini sasa hana namna ya kuzivuta zika naziona zile kule.
Eh.
Kwa akatoka na silver. Na hawezi kuja nipa taarifa maana niko na ule mlinzi bana.
Okay.
Basi toka na silver nikamwambia mlinzi aisee, basi usiku mwema, tukaondoka.
Mm.
Kama sasa silver ni nyingi sana.
Mm.
Kwa karibia kitoto ndoo.
Ndo.
Kindoo kidogo Lakini ziko kwenye mfuko sasa.
Ah, kindo kidogo. Okay. Okay.
Basi tukaanza kwenye ndoo.
Mm.
Tukapanga mayai pale juu, safu ya mayai pale juu, tukafunika na mfuniko, tukaingia kwenye gari.
Okay. Mm. Mm.
Tukaenda Mombasa kwa exchange. Pata kama shilingi 30,000 ya Kenya.
Okay.
Hatuko pale Mombasa.
Mm.
Mimi nikaa nimechukua mwanamke.
Okay.
Jamaa wangu akawa anakunywa huko kaunta, akakimbia na hela.
Okay.
Kimbia naye akasema sasa hapa nadaiwa nafanyaje?
Mm.
Kuna sheli ilikuwa jirani.
Yeah.
Nikatoka naenda kujisaidia, nikafika sheli, kamata mtu mmoja pale nikamsearch.
Mm.
Kiso kinoma noma tu yani.
Mm.
Nikaondoka hapo na shilingi 20,000.
Okay. Ya Kenya. Uh-huh.
Nikaja guest pale.
Mm.
Fika guest nikalipa guest. Nikatoka nikala guest nyingine, kesho yake nikapanda gari, nikarudi Tanzania.
Mm. Yeah.
Porudi Tanzania nikawaza nikasema sasa hebu niende Tanga.
Mm. Okay.
Nikaja Tanga.
Mm.
Nikakutana na watu walikuwa wanatafuta muda mrefu sana. Mara umekuja afadhali.
Wadau.
Yaani watu ambao ni wajanja wa Tanga ambao wao
Mm.
wizi wanausikiaga tu. Lakini wanaupenda.
Ah, okay. Hawajawahi kuufanya.
Hawajawahi kufanya.
Okay.
Ila wamesikia kuna mtu anaitwa Mwarabu akiingia sehemu lazima apige.
Mm. Okay.
Basi wakawa wameendelea tukio fulani
Mm.
la kuiba pesa mahali fulani panaitwa Matisi, barabara kwenda Raskazoni.
Mm. Okay.
Sasa kuna muhindi alikuwa anauza matairi ya jumla, ikawa huyo muhindi anatakiwa achukue hela apeleke nyumbani karibu na msikiti wa Matisi.
Yeah. Mm.
Sasa wakataka tukamatie dukani, nikamwambia dukani hapana.
Yeah.
Mimi naenda nyumbani na kumsubiria nyumbani.
Mm. Nyumbani kwake. Okay.
Ni karibu na kituo cha polisi kingine.
Mm.
Kaambia pale jana nipiga risasi, hata askari wenyewe watakuwa na adabu.
Mm.
Mtu anajua kupiga karibu na kituo lazima akili kwanza ikae sawa ndio mtu aweze kunifuata.
Yeah, lazima huyu kajipanga huyu.
Sasa nikaenda nikakaa pale, hakuja. Kumbe ameshtuka baada ya kuona wadokozi wadokozi pale mtaani wanamzungukia zungukia, akaona kuna nini?
Ah, okay. Mm.
Akachukua mifuko ya Aspen.
Mm.
Akaweka makaunta buku, marisiti, risiti ya chana hizi sasa hivi kuna risiti, mavitabu kama kaunta na risiti ile.
Yeah.
Akachukua akajaza mle.
Mm.
Sasa mganga akaniambiaje, mbona naona makaratasi sioni hela?
Okay.
Kaambia sijui, ngoja niulize wale ambao wanafuatilia.
Mm.
Nikamwambia jamani, mbona sio hela hiyo makaratasi? Akasema Mwarabu umeingiza upepo.
Mm.
Umeshakuwa mwoga. Kama mimi sio mwoga, lakini sio hela.
Mm. Mm. Ndio.
Kama tuende tukafanye hivyo hivyo.
Okay.
Sasa yule Muhindi alipokuja nyumbani, hakuja nyumbani, akapiga simu, kuna nani huko hapa?
Mm. Yeah.
Akaambiwa hamna mtu.
Mm.
Mimi nimekaa na mlinzi pale.
Okay.
Tunakula mirungi.
Mm.
Naambia kuna mwanamke wangu namsubiria hapa.
Mm.
Akasema hamna noma.
Mm.
Nampa gomba, nakula.
Mm.
Sasa kidogo wakaniambia amepaki RAV4 hapa, ameingia kwenye msikiti fulani hapa.
Mm.
Kwa hiyo akaniambia njoo tufanye tukio hapa hapa.
Okay.
Lakini mganga anasisitiza, ananiambia mbona hamna hela huko?
Mm.
Nikafika pale RAV4 nikaiona, nikawapanga vijana, kuna maduka alikuwa na walinzi wenye magoboro wawili.
Mm. Yeah.
Kama yenyewe kaeni pale, yenyewe kaeni pale.
Mm.
Akinyanyuka tu msumize kichwa, piga jabali ya kichwa tu.
Okay.
Basi mimi nikaenda kwenye gari pale,
Mm.
nikavunja kioo.
Mm.
Kaambia kijana chukua mifuko hapo.
Okay.
Sasa cha ajabu, wakati anachukua mifuko, kuna msikiti ulikuwa mbele ambako ndio yule muhindi ameingia sasa.
Mm. Kwenda kuswali.
Ya.
Okay.
Si wakasikia mlio bunduki.
Mm.
Huyu anataka kujigusa akapewa jabali, huyu anataka kujigusa akapewa jabali.
Yaani kapigwa risasi.
Kapigwa jiwe.
Ajiwe. Okay. Na watu wako au ni maraia?
Sasa wale walinzi wamewapiga wale raia, wale watu wangu wamewapiga wale walinzi sasa.
Ah, okay, sawa sawa.
Maana stari pameshanuka pale.
Eh.
Sasa mtu anachukua mfuko. Wale wanatoka takbir, Allahu Akbar, takbir. Nikasema takbir.
Mm.
Nikachomoa tu mzee, nikapeleka kimo cha mbuzi.
Okay.
Kimo cha mbuzi ni usawa ambao utampata mtu, lakini ni kuanzia kiunoni kurudi chini.
Kushuka chini, okay.
Piga risasi kama tatu, waya waya waya.
Mm.
Alafu tukaingia kwenye gari, nilikuwa tuenda, kuna gari ambayo nilitoka nayo huko ambayo ilikuwa ni Hilux 2.8, Hilux safu.
Okay. Mm.
Lakini sasa hiyo Hilux nilikuwa nimeinunua na nimeisajili, lakini cha ajabu nilikuwa sijapewa namba, nikaandika namba kwa mkono.
Mm. Ah, uliweka na ulilazimisha ni uingie barabarani yani. Kabla ya usajili.
ARS 711 nakumbuka.
Eh.
Ndio tuko nayo.
Mhm.
Fika tukaingia gari tukaondoka. Tulivyoondoka hatukwenda pale na eneo la tukio sana.
Mm. Yeah.
Baada ya kuvuka uwanja Mkwakwani tu kwa mpira, kuna mahali nilikuwa na binti moja naishi naye ambaye alikuwa ni mtoto wa shehe wa Tanga, shehe mkuu wa Tanga wa kipindi hicho.
Okay.
Nilikuwa naishi naye na alikuwa ni mjamzito kipindi hicho.
Mm. Okay.
Kwa nikamwambia nyinyi niacheni, niacheni hapo, akanishusha nikaingia nyuma ya kituo cha polisi Central.
Okay.
Chumba gani polisi.
Mm.
Yaani ndio nilikuwa nimempangisha binti chumba.
Okay.
Nikaingia pale. Wakaenda mbele, gari kaisha mafuta.
Mm.
Kaisha mafuta. Wakaenda wakakaa maeneo ya Majani Mapana.
Mm.
Kesho yake, kwa sababu kimenuka na pesa hatujapata na wanaogopa.
Mm. Mm.
Walichokifanya wao, wakamtafuta mtu mmoja ambaye alikuwa ndio ametuinjinia kazi, alikuwa anaitwa Rasta. Wakamwambia hebu tupe milioni, baki na bunduki, baki na gari.
Okay. Mm.
Jamaa akawapa.
Okay.
Walipoondoka wakapiga simu polisi.
Mm.
Aliyefanya tukio ni Mwarabu. Sasa pale tulifanya tukio, wakati nimepiga risasi, kumbe kuna ombaomba mmoja alikuwa yuko kwenye mlango wa msikiti anasubiri watoke aombe sadaka.
Mm. Ah, okay.
Risasi kampata akafa.
Ah, ilimpata. Okay.
Sasa hakuna anayejua chochote.
Okay.
Asubuhi ndio naanza kusema tangazo.
Mm.
Mwarabu kafanya tukio. Sasa imetemkwa wazi Mwarabu, maana wale si wamenichoma.
Eh, wamekuchoma eh. Na aliyekuchoma hapo ni nani?
Wenzangu,
Au walioomba milioni 1?
yap.
Ah, okay. Kwa hiyo wao wamefanya hivyo ili watoke kwenye huo mtego.
Ndio maana yake.
Okay.
Nakumbuka sikuja na wale niliokula nao amini. Hawa ni wengine.
Eh, Watanga. Mhm.
Sasa sikujua, naenda asubuhi nikawa nimewapa simu yangu wakanichajie.
Mm.
Nafika asubuhi hawapo. Simu wamemuuzia jamaa fulani kwa anasimamia kaunta.
Mm.
Kaambia akasema jamaa wako wametuuzia simu hapa, wameondoka.
Mm. Mm.
Kaambia sawa.
Mm.
Narudi pale nilipokuwa nakaa, nasikia tangazo kwenye redio.
Mhm.
Mwarabu kafanya tukio eneo la Matisi. Ni kijana mmoja tafu ana msuli hivi, amenyoa panki, ni Mwarabu wenzio, nilikuwa naweka nywele dawa.
Mm. Okay.
Na kwa sababu nilisomea mambo ya saluni, sikuwa nilikuwa najua kuweka nywele dawa, huwezi jua kama ni dawa, nahisi kama mimi ni Mwarabu kabisa.
Okay, sawa. Unang'aa fulani.
Na ng'aa fulani hivi.
Okay.
Sasa kwa sababu hela si ya kuuliza, si unajua tena.
Ipo. Eh.
Kwa sasa ikatangazwa. Nikasema sasa hapa.
Mm.
Nikachukua kanzu yangu nikavaa kanzu.
Mm.
Nilikuwa natembea na kanzu kipindi hicho, nimebadilisha dini, inaitwa Tariki.
Yeah. Tarik.
Ya
Sababu ya kubadilisha dini?
wanawake.
Ah, ulipata wengi wa Kiislamu.
Nilikuwa nataka wanawake wengi. Sasa kumbuka mke wangu ni mlokole na huku ni mke mmoja.
Okay. Mm.
Sasa nikamwambia wewe unaruhusiwa mume mmoja, ila mimi ni Muislamu naruhusiwa wanawake wengi.
Mm. Okay.
Kwa nitaka hivyo tu.
Mm.
Nikachukua kanzu yangu nikavaa, nikachukua kibaskeli changu nikaenda kwa mganga.
Yeah. Okay.
Kufika akaniambia, "Isee, Tanga imenuka.
Mm.
Na hapo ulipo natafutwa mbaya."
Mm.
Sasa akaniambia sasa sijui, akapiga ramli, akapiga ramli, akaniambia isee.
Mm.
Okay, la kuna njia moja naiona hapa. Ngoja nimuite mke wangu kama anaweza utatoka.
Okay.
Akamuita mke wake. Sasa mke wake anayemuita ni mke ambaye alishawahi kutalikiwa karibia mara 4, ile ndoa ni mimi nimeisuluhisha.
Mm. Kutari kuachwa. Okay. Na huyo huyo bwana au mwanaume mwingine?
Na huyo huyo mganga.
Okay, sawa.
Na mimi nimesuluhisha kwa sababu ni mtu ambaye nilipigaga tukio moja barabara 13 nikampa mganga milioni 3.
Okay.
Hakuna mganga Tanga alishawahi kupewa milioni 3.
Okay.
Na siku hiyo alinunua basikeli kama 20 hivi akaweka za kukodisha, yaani 300 300. Kwa akaonekana ni bosi tayari.
Okay, okay. Okay, okay.
Kwa akawa ananipenda sana. Kwa hiyo akikorofishana mke wake tu mimi naambia hapana.
Mm.
Mama akaniambia sasa sikiliza, huyu ndiye amefanya ukae na mimi.
Okay.
Lakini mji umeshanuka. Na hapa askari wako njiani wanakuja.
Mm. Okay.
Kwa sababu hawezi akawachanga askari, wanajua kabisa mimi ndo nimemwagua huyu mtu.
Okay.
Sasa tufanye uchawi. Wakachukua vifaranga vya kuku, wakachukua na vifaranga vitoto vya mbwa.
Mm. Mm. Mm.
Ghafla akapatikana watoto wa bundi. Unajua waganga kuna vitu wanavifugaga, havifugi kwa sababu ni vinafaa kula kwa ajili ya dawa.
Okay. Okay.
Ikakaangwa pamoja.
Mm.
Kaangwa pamoja, vikawekwa mahali, vikanuizwa, nikaambiwa nikanyage juu yake. Alafu mama akapewa, akaambiwa anatakiwa avue nguo zote.
Mm. Mhm.
Akafukie kwenye kaburi la ndugu yake na huyu mganga, lakini limechimbiwa nje.
Okay.
Hapo hapo nje kuna watu wako hapo wanakula chakula saa 6.
Mhm. Okay.
Uwezo kama mama alienda.
Okay.
Kina akasomewa dua pale, akasomewa dua pale, akaenda zake.
Mm.
Kufika pale yuko uchi, akachimba shimo, akaweka dawa, afu akasota kwa makalio akaifukia.
Usiku hiyo.
Mchana saa 6 rafiki.
Ni mchana. Okay, kuna mazingira alifanya dawa ili asionekane kwa watu.
Yaani baba huyo mume wake alisoma dua fulani, akamwambia nenda utaonekana.
Ah, sawa.
Mama akasema nionekane nisionekane, naenda kuchimbia.
Okay, sawa.
Yaani kwa sababu ule ukaribu tuliokuwa nao.
Mlikuwa nao ile heshima na umuhimu.
Ya.
Mm.
Akaenda akafukia, akaniambia mambo imetiki, hapa unatoka, ila bunduki acha hapa.
Mm. Mm. Okay.
Ila kila utakayekutana naye usiongee naye chochote.
Mm. Okay.
Wewe piga dua tu. Akaniambia la ilaha subhana alhamdulillah. Kwa nikawa nashuka tasbihi yangu la ilaha subhana alhamdulillah la ilaha.
Alikwambia upige hizo na zinafanya kazi.
Akamwambia hii hata kama umeua kijiji kizima unaweza kutoka katikati ya kijiji na mtu asikufanye chochote.
Okay.
Kwa nikatoka nikatembea nakutana na askari, gari, pikipiki, baiskeli, watembea kwa miguu, askari wananifuata.
Okay.
Nimepanda zangu nikafika mjini.
Mm.
Nikapanda gari.
Okay.
Nikarudi Moshi. Kurudi Moshi, waizi wakajua nimetoka, walijua nitaisha. Akasema Mwarabu ametoka jamani.
Okay.
Sasa askari wakawa wananifuata nyumbani kwao, wakawachomea tena huku.
Mm.
Askari wakaelekezwa nyumbani kwao, wakawa wananifuata.
Ah, okay.
Kaenda kwa mganga mmoja.
Mm.
Kamba usiumize kichwa.
Mm.
Kamba kwa jinsi ulivyoaguliwa wewe kuna mambo ukiyafanya sasa hivi yanafanyika.
Okay.
Akaniambia tafuta nyuki, akasomea dua fulani, akaniambia tafuta nyuki.
Mm.
Lakini baada ya kutafuta nyuki, kuna mti unaitwa mfifina huko kule Uchagani, ni mti ambao ni mlaini sana, mbuzi wanaopenda.
Mm. Okay.
Huo mti kama umechelewa, tulikuwa tunatumia zamani, kama umechelewa shule na hutaki mwalimu akuchape au akuulize, unavunja kimti na kiweka mfukoni.
Mm. Okay.
Ukifika unapitiliza tu mwalimu aongee chochote.
Okay, okay, okay.
Ni kamti kama kamti kabisa.
Okay, sawa, sawa.
Kama utachanganya, kaanga, visage vizuri, funga kwenye kitambaa chekundu, weka kwenye kona ya nyumba.
Mm. Mm. Mm.
Yeyote anayekuwazia mabaya, awe ni askari, akija watatoka nyuki pale.
Mm.
Yaani yule nyuki aliyekufa watatokea wengi kama mzinga, watawafuata. Kwa hakuna atakaye kugusa.
Ah, okay. Okay, sawa.
Kweli imeenda nimetundika pale. Shangaa maana naona 110 ya polisi.
Mm.
Nikasema irizi ni roho huonekana gile iliona mfukoni sasa.
Ya mwanzo ile ya baharini ile.
Hapo.
Eh.
Yaani sitaki kuondoka hapo.
Okay.
Kidogo nikashangaa tu mzee. Nyuki mara wakaenda kwenye gari.
Mm.
Walikimbia wakaacha gari.
Waling'atwa.
Yeah.
Okay.
Aliyefunga kioo, yani ufunga kioo nyuki ataingia.
Okay.
Anaingiaje? Sikutaka kujua hilo.
Okay.
Basi baada ya hapo
Mm.
nikaondoka nyumbani, nikarudi zangu Tanga.
Mm.
Kumbe jamaa wamekimbilia Tanga.
Okay.
Walipofika Tanga wakawa wanapanga kwenda kukamata mabasi ya Scandinavia inayopita Mombasa Road kwenda kutoka Dar es Salaam kwenda Mombasa.
Ah, Scandinavia. Okay. Mm. Mm.
Sasa mimi nikawa nimeenda kupanga nao tukio, lakini sasa hawana bunduki, mwenye bunduki ni mimi, ndio mmiliki wa bunduki.
Mm. Mm.
Sasa nilipofika pale,
Mm. Mm.
huwezi amini, nikawa nimechukua mwanamke fulani hivi.
Yeah.
Kaenda naye guest. Baadaye nimeenda kuoga, si akanisachi.
Yule mwanamke. Okay.
Kunisachi ile nguo sina irizi.
Mm.
Kanuni irizi haitaki kuguswa mtu akiwa mchafu, kwa akawa ameiua pale.
Ah, okay, sawa. Yeah, yeah. Okay.
Kwa sasa nimerudi namkuta, umefanya nini?
Mm.
Kati nimeinama hivi, nikaona askari watano, yani naona kabisa yani wamekuja wakanikamata.
Mm.
Kwa nikaamka, kaambia ficha simu, ficha simu.
Mm.
Kaambia una shida gani? Una malaria nini?
Mhm.
Kaambia hapana hizi.
Mm.
Umeshanikamatisha. Nini tena? Hajui kama ni mwizi.
Okay.
Kaambia basi bana, nenda zako. Kampa hela yake akaondoka zake.
Mm.
Nikahama gesi nikaenda sehemu nyingine. Kesho yake asubuhi saa 11 askari wale wale niliowaona hawa hapa.
Mm. Mm. Umefika. Okay.
Sema afadhali tukamata Mchaga mbaya huyo kutusumbua Tanga hatulali.
Mm. Okay.
Kama nasumbua na nini bana?
Mm.
Bunduki ziko wapi? Kama Ni kama mnajua bunduki ziko sikamkachukue.
Mm. Okay.
Sasa bunduki nje kulikuwa kwa mnazi pale guest. Kwa nikawa nimechomoka kwenye mnazi.
Ah, okay.
Kwenye tawi la mnazi lilokatwa.
Mm.
Sachi ndani, pindua, chana magodoro, finda finda magodoro hivi hamna kitu.
Mm.
Kasema isi jamaa au sio huyu? Nikasema hamna, ni huyu.
Huyu ni mchawi kupita maelezo, anaweza kama ameimeza bunduki huyu.
Wanang'ang'ania wengine. Okay.
Kaambia bunduki na mezaje? Kaambia huyu.
Mm.
Kanichukua nipeleka kituoni. Nafika kituoni, kumbe ile gari jamaa aliyepewa, kuna siku alikuwa amefanya tukio mahali,
Mm. Mm.
alimpiga mke wa mtu kwa sababu alikuwa hamtaki.
Okay.
Yaani mke wa mtu amemkataa, akampiga, akaingia kwenye gari akawa anakimbia, kumbe ni Lena.
Okay. Okay. Hajui kuendesha gari vizuri.
Sasa baadaye akakutana na askari mbele, so akamsimamisha, alipoona anayumba.
Mm. Mm. Mm.
Kumsimamisha, si akalazimisha kulikuwa na kona, akanyoka akagonga mti.
Mm. Okay.
Akakamatwa.
Okay.
Oh, akakamatwa na gari.
Mm.
Ile gari ikasadikika ndio iliyofanya tukio la mauaji.
Ah, okay. Ya yule kilema.
Yap.
Okay.
Mimi nimefikishwa mahakamani baba, nimefikishwa kituoni.
Mm.
Fikishwa pale, kuna mtu mmoja akasema, si Mwarabu huyu?
Mhm.
Watoto wakatuja kuniangalia Mwarabu.
Okay.
Sema huyu.
Mm.
Mmoja akasema walai vile wewe leo nitakuonyesha.
Mm. Mm. Nani huyo?
Askari mmoja.
Okay.
Nikamwambia hapa kuna mpigwaji hapa.
Mm.
Hapa kuna mpigaji tu.
Okay.
Kwa hiyo ujipange vizuri.
Mm.
Kaekwa sero.
Mhm.
Kwa hiyo sero nikapewa kibao nishike, baadaye kibao kimeandikwa muuaji.
Mm. Wewe umekishikilia.
Ni hapo, yani mbele hivi kama bango.
Okay, okay.
Ili litembezwe kwenye ili liwekwe kwenye mabango.
Eh.
Nikamwambia usidi, nikamwambia ise, bango ni zuri.
Mm. Mm.
Linapendeza sana yani.
Okay.
Unaonaje kama ungeshika wewe afu kapigwa picha?
Mm.
Akasema wewe unajibu hivyo?
Mm.
Kama mzee kuna ubaya gani? Kama umeweza kunipa mimi mtoto mwenzako, kwa nini wewe usishike tu?
Okay.
Au kaja tukapiga wote.
Mm.
Akasema weka chini ndo, ampe ile.
Mm.
Imeandikwa robberist, mwizi wa silaha.
Okay.
Kama hata hili linapendeza, maana maandishi hapa yanaweza kukupa ajira.
Mm. Eh.
Unaonaje kama ungelishika wewe utapandishwa cheo?
Okay.
Kama wewe, hebu wekeni ndani. Utaona naye usiku. Maana kaja nifanyie torturing sasa.
Okay, sawa.
Usiku akawa amekuja, akanitoa akaniingiza chumba cha mateso.
Mm.
Kapiga hesabu, kana tutaumizana tu hapa.
Mm. Okay.
Nikakubali ni mimi.
Walianza hizo zoezi la kukuadhibu.
Sasa walishaanza kuchukua mavyuma wanayapasha moto. Yaani kuna mateso rafiki.
Kuna nini nani hapo sasa?
Kwa hiyo torturing, ukisikia mtu ameongea, torturing ni mateso, ni kipigo
Eh. Kwanza torturing ni nini? Mm. Anachopewa mtu wa aina gani na sehemu gani?
anachopewa mtu ambaye hataki kusema alichokifanya.
Okay.
Afu kile kitu ni kina impact na watu wanataka akiri. Askari wanataka akiri.
Ah, okay. Okay.
Sio watu wanaokiri kwamba wanafanyaga.
Mm.
Rafiki, ukiingia kwenye chumba hicho utasema jina la utotoni uliloitwa ukiwa tumboni.
Mm. Utalikumbuka.
Utalikumbuka best.
Okay.
Sasa nilipoona nikaangalia design yao wanayofanya.
Kwa maandalizi yalikuwa ni nini pale?
Maandalizi pale kuna meza ilivutwa kwanza.
Mm.
Kwa namna unafungwa, kuna meza inaitwa kama hii inawekwa hapo.
Mm.
Kuna mijeledi fulani hivi inaitwa faru ikawa imeletwa imewekwa pale.
Mm.
Kuna vyuma vikawa vimeletwa, kuna sindano fulani zikawa zimeletwa ambazo ni sindano kama za kushonea viatu ambazo wanazichoma alafu wanaingiza katikati ya uume ikiwa na moto.
Okay. Mm. Okay.
Rafiki utaongea.
Okay.
Au kwenye kucha sindano inachoma afu inaingizwa kwenye ukucha hapa.
Mm.
Nilivyoona nikajua hapa tutaumizana hapa.
Okay.
Kama kuna shida nikakiri.
Mm. Okay.
Sasa unajua kawaida ya Tanzania sisi askari wetu wanajua kuandika kesi ila kuandaa kesi hawajui.
Okay.
Na hicho kitu nilikuwa nimejifunza muda
Mm.
kwamba kuliko niumizwe bora mimi nikubali kesi.
Na mazingira hata kama hujafanya bora ukubali tu ili usiumie.
Najua nikikubali tukifika mahakamani naenda kuachia kesi.
Ah, okay, sawa.
Yaani kuna namna fulani nitakuja kuelezea baadaye.
Okay, sawa.
Basi nikakubali.
Mm.
Nilipokubali pale nikaandika maelezo, tia dole gumba nikatia.
Mm. Okay.
Si niko kwenye maya yenu bana.
Yeah.
Sasa nisipotia hata mkitia nyinyi si mimi nimetia.
Mm.
Nikaweka dole gumba. Basi sasa yule binti ambaye nilikuwa nimempangishia chumba, baba yake ndio shehe mkuu wa Tanga kipindi hicho.
Okay.
Na ndiye anayefanyaga dua askari wasilogane kazini.
Ah, okay. Sawa.
Sasa akawa amekuja kunisalimia.
Binti.
Yapo.
Okay.
Nakumbuka ni mjamzito na ana kiburi, anajua baba yake ndiye anaombeaga dua.
Na okay, sawa.
Kwa akaingia kwa jeuri anatema mate kwa ofisini, yani namtaka mume wangu.
Okay.
Mume wako? Anasema, "Hey, wewe Mwarabu ni mume wangu."
Mm. Okay.
Au nikamwambia baba, akasema atulie mjo kwanza.
Yeah.
Huyu ni mwizi, achana naye. Akasema mwizi gani?
Mm.
Na yeye alikuwa hajui kama ni mwizi.
Ah, hizo taarifa hana.
Hana, kwa sababu namwacha mahali guest au bar na kunywa, natoka nazunguka hivi na napiga milioni 5 kuja na Marlboro hela, yani anaona tu hela zimekuja, ambia nifanye biashara na watu kutoka Nairobi kwa wamekuja wameletea hela yangu.
Mm.
Kwa nakaa pale.
Mhm. Okay.
Sasa alipokuja kambi ya Mungu wangu, umeiba?
Mm. Mm.
Kama mimi ni wa kuiba mimi.
Mm.
Hapa ndani una shilingi ngapi? Na milioni 3.
Mhm.
Ngambia sasa mimi mtu wa kuiba.
Mm.
Akatoka kaenda nyumbani, akamwambia baba, mchumba wangu amekamatwa.
Okay.
Babake alijui kipindi hicho, ila anasikia mtoto wake anamchaga.
Mhm. Mhm. Mm. Okay.
Kababa, mchumba amekamatwa.
Mm.
Kama mwanangu, mchumba?
Mm.
Mbona hujawahi kuniambia? Akamwambia baba, mchumba amekamatwa.
Okay.
Twende ukamdhamini. Kama sasa mwanangu, ndio anakwenda kunionyesha au kunitambulisha.
Mm. Okay.
Kaambia baba, twende, ndio mwenye mzigo hapa.
Okay.
Sasa siku baba wa binti anakuja, ndio siku mudhiri aliyekuwa waziri ameshinda ubunge, anataka aje aombewe dua achaguliwe kuwa waziri.
Mm. Mm. Ah, okay.
Yeah.
Sawa, sawa.
Kwa hiyo kuja kwa shehe ambaye alikuwa ni bingwa wa visomo, amfanyie kisomo ili achaguliwe.
Okay. Mm. Okay.
Sasa alivyokuja akakuta mtoto ndo analia.
Mm.
Mudhiri akamwambia sasa unaumiza kichwa, ni twende kituoni.
Okay.
Kaka mtu mganga kule naye ni mtu mkubwa alikuwa kwenye imani, kwa naye akaa ameshuka zake.
Mm. Okay. Mm.
Sasa wakaingia pale.
Mhm.
Walivyoona tu.
Mm.
Siku moja kanifuata, ndugu zako hao.
Mm.
Kaambia sio hawa tu.
Mm.
Bado jeshini hapo na mjomba wangu ni kanali. Kwa hiyo fanyeni ujinga unaofanya tu.
Okay.
Kwa watu wakaanza kugwaya.
Okay.
Kaja pale, nikatolewa kaunta pale.
Mm.
Binti anambia baba ndio huyu hapa.
Mhm.
Cheka alivyopauka.
Mm.
Anang'aa kuliko hapa sasa yeye. Sasa wakaanza kumcheka pale kaunta.
Mm.
Muone naye huyu limekufa kwa Mchaga mjinga mwizi huyu hapa.
Mm.
Sasa mdhimwi amesimama tu anaangalia.
Mhm.
Ile mganga kule akauliza akasema, sasa Edi, langu si Edwin, akaita kwa kifupi Edi, hakuita Mwarabu maana alijua limeshanuka.
Mm. Okay.
Kaita Edi, tufanyeje sasa?
Mm.
Kaambia naomba uwe askari wote hapa kaunta.
Mm.
Wote.
Mm.
Oh, sasa tumefanyaje? Kwa wanaanza kupiga magoti. Sasa tumefanyaje sisi? Wanamjua yule mzee kama akienda akisoma kisomo wataanguka wote.
Mm. Ah, wote watakufa.
Oh, tumefanyaje? Baba si tusamee tu. Kweli si hatujui chochote.
Okay.
Akaniambia siuache iende mahakamani hiyo kesi.
Mhm.
Nikamwambia mzee utaenda kumuua hakimu, ana shida yote. Akajikalia na mafaili yake, makaratasi yake pale. Hawa wanaotengeneza kesi hawa.
Okay, okay.
Sasa ile irizi ambayo tayari ilishashikwa na yule mwanamke, kumbuka imekufa, nimeshakamatwa.
Mm. Okay, okay. Mhm.
Kwa niliacha nikawa nimempa yule mwanamke, nikamwambia naomba uipeleke kule kwa Mwalimu Kombo.
Okay.
Kwa aliichukua akaipeleka.
Okay.
Kwa nikiwa pale Mwalimu Kombo akaondoka, akasema kesho irizi itakufikia.
Okay.
Kwa akaitengeneza upya, akaileta, ikapikwa ugali, ikawekwa katikati ya ugali kabisa, yani katikati ya ugali.
Okay.
Ikaletwa ugali.
Mm.
Kesho yake nakula ugali, nakula ugali, sasa hivi yenyewe.
Mm. Taarifa ulikuwa ushapewa.
Nikaifinya mzee. Aisha nipaka itakuja, ila hakuniambia inakujaje.
Okay.
Nikaipokea nikatia mfuko, anza kusema irizi wewe ni roho. Roho haiwezi kukaa jela, haifungiwi ndani, haifungiwi chumbani, haishikiliwi na mtu yote.
Yeah. Mm.
Hapa nitatoka.
Okay.
Basi nimekaa pale nikashangaa amekuja OCD.
Mm.
Akaniambia kesho tena mahakamani.
Mhm.
Wakataka nipeleke na kesi ya mada, robbery na wizi wa gari, ile gari.
Okay.
Sababu ile gari nimeshaicheua, sio yangu.
Okay, okay.
Sababu alivyoniita pale wananiambia gari unaifahamu? Nikamwambia ndio naifahamu.
Mm.
Ya nani? Kaambia ni ile safi, sijui ni ya nani.
Mm.
Sasa aliyekuwa anaendesha wakati tunafanya tukio, kijana mmoja wa Arusha ambaye tulifanyaga tukio tukamuua kwa sababu aligonga mkokoteni akaumia huku, kwa tukammalizia sisi, alikuwa anaitwa Devi.
Mm. Okay. Mm.
Alikuwa tunafanana naye na alikuwa tafu hivyo hivyo.
Okay.
Kama wewe uko unaendesha gari juzi wewe, wewe unaitwa Puff Daddy wewe.
Mm.
Unamfahamu Puff Daddy? Nikamwambia namfahamu.
Mm.
Ni nani? Kama ni mwanamuziki wa Marekani, napenda sana rap zake.
Mm.
Kaambia mjinga sana, kanitukana tukana pale, mweke ndani huyu.
Puff Daddy. Ehe.
Na kweli napenda muziki yake.
Eh, P Diddy.
P Diddy.
Eh. Mm.
Sasa akaniweka ndani pale. Sasa wakawa wamekuja wakaplani wanipeleke mahakamani.
Mm.
Kwa hiyo unavuka barabara unaingia mahakamani.
Mm.
Kutoka Chumbageni polisi unaingia mahakamani.
Yeah. Ni karibu.
Karibu.
Mm.
Kupiga mahesabu kesi ya mauaji.
Mm.
Yule rasta Kapigwa, yuko ndani hapo ila hanijui. Kumbuka ile hirizi lengo lake. Mvuaza ni kupumbaza watu.
Okay.
Fungariza ni kuwafunga watu, yani mtu asielewe chochote, yani awe, yani yupo yupo tu.
No, mjinga mjinga.
Mjinga mjinga. Lakini ndere ni watu mvuto yapo.
Mvuto wa kupende. Okay.
Ina ipo hiyo kesi ya mada. Sasa wakataka mimi wanipandishe na hiyo kesi pia.
Okay.
Mganga akaja akaniambia hamna, hiyo haitakupandisha.
Mm.
Kesho yake kule mahakamani tukachukuliwa kwa nikaambiwa tafuta wadhamini. Unajua kawaida kituoni hata kama kesi si ya dhamana, atakwambia tafuta wadhamini tu ili kufanya moyo wako uwe willing, yani ujione kama unaweza ukatoka.
Mm. Okay. Yeah.
Fika mahakamani pale, kasoma mashtaka.
Mm.
Kweli si kweli, kama si kweli.
Mm.
Kama mheshimiwa, naomba dhamana. Unawadhamini? Ndio. Sasa mganga alikuwa ameshaniambia kitu kimoja kwamba kuna hela nimeletewa naifanyia dawa, hiyo pesa utapewa wakati unaenda mahakamani.
Mm. Utapewa wakati unakwenda mahakamani.
Ndio.
Ehe.
Na ukifika mahakamani itupe chini miguuni kwa hakimu.
Mm.
Kulikuwa wazi, haikuwa mahakama ambayo ina ile meza ambayo limefunga mbele
Yeah. Eh. Pesa ukipewa ukifika itupe chini.
ya miguu ya mahakimu.
Okay.
Kafika nilikuwa na shilingi 50,000 ambayo ilikuwa ni 500 500, ni nyingi kumbuka.
Eh.
Nikaitupa pale chini.
Hakimu anaona haoni?
Hakuona kwa sababu tayari unajua kuna mazingira yamefanyika pale, lakini ilimgusa.
Okay.
Nikaona ameinama, ameangalia, akaiokota.
Mm. Okay.
Hakimu yule mzee aliniambia akiokota tu unapata dhamana.
Okay.
Kwa alivyookota, kanaangalia akaniambia, kijana unadhamini? Nikamwambia ndio. Nikamwambia wako wapi? Nikamwambia wameenda kuandaa barua.
Mm.
Kesho inawezekana? Akaniambia ndio.
Mm.
Akasema basi huyu apelekwe remand home. Remand home sio mbali na hapo.
Okay.
Sasa pale remand home mzigo uliopo, walioko pale ni mtu ameiba machungwa mawili, kakamatwa na muhogo mmoja, kesi ndogo ndogo.
Mm. Mm. Kesi ndogo ndogo.
Sasa naingizwa mimi mwizi wa gari.
Mm.
Na Tanga mwizi wa gari wanamuona kama yeye ni mkubwa zaidi ya gari. Yaani kwamba amewezaje kuiba gari? Ya maana yake ni mkubwa zaidi ya gari.
Yeah.
Kwa askari wakawa ananiogopa, analinda bunduki muda wote.
Mm.
Akaa pale kesho yake kwa sasa kaambia kesho atanitoa.
Mm.
Wakaenda kutengeneza hati sasa, lakini masharti ni kwamba ile hati ya mashtaka, ile hati ya dhamana, lazima aje mtu mwenye nyumba,
Mm. Yeah. Anayemiliki nyumba.
anayemiliki nyumba na shamba.
Eh. Mm.
Lakini kwa sababu nyumba kuna nguvu za giza, yule binti akaenda kaandika barua, kagonga muhuri kwamba ana nyumba ya chumba kimoja.
Mm. Mm.
Yaani kile chumba alichopanga ndio nyumba yake.
Mm. Okay.
Nikampata jamaa mmoja alikuwa anaitwa Nasa ambaye shemeji yake alikuja kuchaguliwa kuwa meya wa jiji la Tanga.
Mhm.
Alikuwa mlevi mlevi wa pombe za minazi. Sasa alikuwa rafiki yangu sana.
Mm.
Nilikuwa ichanganya changanya sasa mtu asije akanisoma.
Yeah.
Akaenda akaandika ana hati la shamba lenye mchungwa mmoja.
Leni mchungwa mmoja.
Yeah.
Okay.
Yaani pale kwa nje kuna mchungwa.
Okay.
Yeye akaandika ndio shamba lake hilo.
Okay.
Na sikagonga muhuri kwa sababu tayari kuna nguvu ya giza.
Mm. Nguvu ya giza ya kwa watu wanakubali tu.
Ikakubaliwa, nikaja pale nikapewa dhamana.
Mm. Mm.
Sasa kupewa dhamana, kesi inataka hela.
Okay.
Mimi nafanyaje?
Mm.
Kapiga mahesabu nikaona sasa kama binti ngoja niende Kilimanjaro.
Mm.
Kaja nikaandaa watu fulani, nikamwambia sasa tukafanye kazi Tanga, barabara ya Mombasa Road, ili kuweza kupata pesa kwa ajili ya kesi, lakini nyinyi mtapata hela.
Yeah. Mm. Okay.
Tukawa tumekuja.
Mm.
Sasa kufika nikawa nataka niende sehemu nikachukue risasi pande.
Yeah. Mm.
Nikawaacha pale wanajiandaa, ila sasa akawa na tabia ya kuapproach wake za watu. Na pale ushanlalamikia kama mbona una tabia hizo? Nikamwambia jamani, niambieni kitu kinachouaga majambazi wengi ni wanawake.
Okay.
Kutokuwa discipline wakati wa kazi.
Mm. Mm. Mm.
Basi nikawa nimewacha pale, wako ambao wanakunywa.
Yeah. Mhm.
Kaenda zangu pande. Hasa nikawa nimechelewa kurudi kwa sababu aliyekuwa anatakiwa kunipa risasi alikuwa hajatoka kazini.
Mm. Mhm.
Kwa nimekaa pale tulikubaliana saa 3 tukutane, mimi nikaja muda wa saa 4:30 karibia saa 5.
Mm.
Nafika pale nakuta michirizi chirizi.
Mm.
Kumbuka nimekuja na watu 6, mimi ni wa 7 kutoka Kilimanjaro.
Okay. Mm.
Sehemu ya watu wangu wale ambao tulikuwa nao huko sasa.
Yeah. Mm.
Nimefika pale mchirizi nikamwona mtoto mmoja mdogo, nikamwambia wewe, akaitwa Ali. Ali, kuna nini?
Mm.
Akamwambia kuna gari imetoka Moshi hapa, Land Cruiser, wamepigwa risasi,
Mm. Mm.
wamechukua mpaka kwenye gari.
Okay.
Nikajua kimenuka.
Yeah.
Kachukua baskeli huyo, nikaenda kwa mganga. Kaniambia isee, mbaya.
Okay.
Sasa ameapa ni kutoka Tanga tu.
Yeah.
Kweli akanifanyia manuva, akaniweka chini ya mwembe. Alipiga kisomo. Ushakuona mwembe unainama?
Mwembe.
Yep.
Unajikunja yani?
Yep.
Ah, hapana, sijawahi kuona.
Sasa uliinama siku hiyo.
Ni kamti kadogo.
Mwembe wenye maembe sio kamti kadogo, ni mti wenye uliozaa.
Okay.
Kainama, kapiga kisomo kainama, alafu ulivyorudi juu maembe akatikisika kangu karibia yote. Alafu hakuna embe hata moja lililonigusa.
Okay.
Akasema ni ishara kwamba unatoka.